Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Wa Young Africans hao wamemfuata 64 ni kwa ajili ya kumpiga bakora za kichwa tukiongozwa na Baraka Yanga.
JB, oya, leti ngoja tumpigie simu. Sisi hapa hatuondoki, hapa hatuondoki.
Ni kitu ambacho JB aliahidi kama Balla Conte akisaini Young Africans
JB hapa sisi hatuondoki. Nakwambia mama yangu JB hapa mimi siondoki. Mimi siondoki JB hapa mimi siondoki.
atapigwa viboko vitano vya kichwa, lakini mambo sio mambo.
Oya, hapa kumfuata GB 64. Ametaka mwenyewe amesema kwamba kama tutamchukua Balaa Musa Balla Conte anakuja kupigwa viboko. Tumekuja kumpiga viboko. Tusaidieni raia mnaofanya naye kazi hapa. Yuko wapi GB 64? Tunamhitaji. Tunamtaka GB 64. GB 64 yuko wapi? Tunamtaka GB. Yuko wapi GB 64? Kakimbia kwenda wapi? Yuko wapi GB? Oya, GB 64 yuko wapi? Oya, wewe GB popote ulipo njoo. Njoo tunakuhitaji, njoo, njoo. GB 64 hatuondoki hapa.
Sikiliza machini. Machini nisikilize. Sawa. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu.
Tunamtaka GB.
Okay, Mike.
Tunamtaka GB.
Watu wanamtaka.
Tunamtaka GB. Tunamtaka GB. Tunamtaka GB. Ebane. Ebane. Raia, hem tusaidieni. GB 64 yuko wapi?
Kakimbia.
GB 64 anajua alipo yuko wapi?
Kakimbia. Eh bwana, sikiliza bwana. Hapa sisi tumekuja.
Njoo mwenyekiti, mwenyekiti njoo.
Sisi tutashinda kwenye tawi lake, sisi hataondoka. Mikwaju ipo kwa ajili yake, hana sababu za kukimbia bakora. Hana sababu za kukimbia bakora. Kataka mwenyewe Balla Conte kashatoa kwa Yanga. Sisi tunamtaka hapa aje tutanike mikwaju yetu.
Jamani.
Unaahidi nini? Unakuwa kama shetani muda wote, unaahidi nini? Sisi tushachoka kuwasamehe. Mwijaku tumsamehe. Hadi huyu haiwezekani.
Tunamtaka GB 64, tusaidieni alipo GB 64, tunamhitaji GB. GB 64 yuko wapi? Yuko wapi? Bwana tusaidie shemeji.
Kile kule.
Yuko wapi?
Oya. Yo. Aje hapa.
GB ameondoka taratibu.
Tunamtaka JB.
Ameenda kupata? Ameenda kupata jiko. Hatuondoki. Hapa hatuondoki mpaka aje atuambie.
Bwana JB.
Tumpige viboko vyetu alafu aondoke. Tumpige viboko, tunampiga viboko. Tena tunampiga viboko mbele ya mkewe.
Leo tutamfuata, leo hatuondoki.
JB kwa nini amekukimbia? Ndio. Wewe usishindane na wenye fedha bwana.
Yule kampa mtu jiko. Lakini JB anatukimbia kama mke wake kamtonya, kamwambia Yanga wamekuja hapa, kina Baraka Yanga, kina Godi Yanga wamekuja hapa. Kwa hiyo inabidi ukimbie. Umeelewa? Sasa kampa mtu jiko alipeleke kwa mke wake JB, alafu kakimbia.
Tuondoke na jiko.
JB kaota manyoya. Twende tukachukue jiko, twende tukachukue jiko.
Twende tukabebe jiko tuondoke nalo. Tuondoke na jiko.
Wamekuja kutimiza ahadi. Hawa ni mainfluencers wa Young Africans wakiongozwa na Baraka Yanga pamoja miongoni mwa waliokuwepo katika ile ahadi ambayo JB anaahidi ya kwamba kama Musa Balla Conte atacheza Young Africans achapwe viboko vitatu kichwani.
Jangwani.
Hivi sasa ilielezwa kwamba JB amekwenda kuchukua jiko, lakini jiko limefika lakini JB ameota manyoya, amekula manyoya.
Tunaondoka na jiko pale leo hapapikwi.
Hivi sasa wanasema wanakwenda kuchukua jiko ambalo alilipata GB 64 atakapoonekana.
Goli Yanga. Goli Yanga. Mmemfuata JB.
Tunaondoka na jiko, sasa ondoka.
Tunaondoka na sasa, biashara zitasimama mzee.
Atajua mwenyewe, sisi tunaondoka na jiko, ataipata Jangwani.
Tunaondoka na jiko.
Tunaondoka na jiko.
Mnalipeleka wapi sasa?
Tunaipeleka Jangwani.
Hawa ni mainfluencers wa Young Africans.
Sisi tunaondoka na jiko.
Nabii Meja. Rafiki yako JB wewe.
Rafiki lakini anapenda kulopoka lopoka. Unajua kwenye maisha usipende kulopoka vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa hiyo sasa mmemkosa JB. Kipi sasa mnataka kufanya?
Tunaenda kuchukua jiko pale au chochote kitu ili maji atakipata Jangwani.
Naenda?
Tunaenda kuchukua jiko au chochote pale atakipata Jangwani. Kwa sababu Kwa sababu gani?
Mnakwenda kukwamisha biashara sasa.
Yaani unapokuwa mtu usipende kuahidi vitu ambavyo unashindwa kuvitekeleza. Kwa hiyo tunaenda tukafanya jambo pale ili asikie uchungu.
Wakumbushe kwa wale ambao walikuwa hawajui labda mmeahidiana nini.
Aliahidi kwamba tukimchukua Balla Conte tumpige bakora za kichwani. Tumpige bakora za kichwa za
Inaonekana kuna mtu kamtonya.
Kuna mtu anamwambia kwa sababu mke wake naye amejificha pale. Amejificha. Kwa hiyo sisi tunataka tutimize ahadi ambayo yeye alituahidi. Aliahidi mara kwanza ataenda Azam, timu yake ikifungwa. Akaahidi tena ataenda Yanga.
Ataenda Yanga pia.
Umeelewa?
Hajaenda.
Hajaenda. Sasa hivi sisi tuko ndani ya uwezo wetu, tunatekeleza ili ajifunze asipende kulopoka lopoka.
Niko chini ya uwezo wetu. Uwezo wetu.
Na mnakwenda kuchukua?
Yaani chochote kitakachukua pale.
Unajua nikwambie kitu, ukitoa ahadi inatakiwa.
Tunabeba.
Mimi mke wangu alisema Simba asipochukua kombe kule nini nioe mke wa pili, si ndio? Aliniambia nioe mke wa pili. Na mke wa pili nimemtafuta bado kufunga ndoa, lakini nishapata jiko, si ndio? Ahadi ni lazima itimike. Sasa sisi ni watoto wa Kiislamu na kuna wengine wa Kristo wanapenda kwenda sawa na ahadi. Sisi GB64 leo tunaenda kuchukua jiko lake la kukangia chipsi.
Twendeni tukaone.
Twende.
Twendeni tukaone.
Viboko tena.
Kizinga.
Haya ni maandazi au sambusa, hilo ni makarai. Sawa, sisi tumekuja hapa kwenye tawi letu, tumekuja kwenye tawi letu. Maana yake ni nini? Ngoja niwaambie Watanzania, ngoja niwaambie umma, Simba na Yanga ni watani wa jadi. Bibi alitamba kwamba asipo akimchukua Balla Conte, sawa, Yanga tukifanikiwa kumchukua Balla Conte tumpige bakora za kichwa, akaahidi, sawa, aliniahidi tukiwepo mimi, sawa, na Meja na Godi alikuwepo, si umeelewa? Sasa tumekuja kutimiza ahadi yetu.
Amuoni kama
Tumefika hapa, Jibii tunampigia simu hapokei. Tumemkuta mke wake, tumefika mke wake akaingia chini ya meza akampigia simu Jibii akimbie. Baada ya hapo Jibii alikuwa kafuata jiko, alitakiwa alete jiko, lakini nisikilize bana, wewe inabidi unisikilize mimi.
Kama JB akija amepanic sasa.
Mimi ndio natakiwa ni panic kwa sababu nimeahidiwa afu ahadi haijatimia.
Nakusikiliza.
Ndio maana nimekuja nimechukua hizi hapa viazi vya sambusa. Hizi hapa ni ngano ya sambusa. Haya ni masufuria ya kutengenezea sambusa. Haya nimeyachukua, nimeyamilikisha mpaka Jibii atakapojitokeza.
Kama sipotokea
Nimpige basi nabaki nazo.
Tunakaanga chipsi, tunakula mchana, tunasubiri.
Tunakaanga hapa tunakula. Tunakula hapa.
Ikifika jioni tunaleta chapati, tunakula.
Hapa ni tawini. Hapa ni tawini. Hii ni tawi letu, hapa ni nyumbani. Hapa nyumbani.
Asipokuja Asipokuja
Atakuja hapa.
asipokuja
hizi chips tunakwenda kula na Yanga na Conte yetu. Tunakwenda kula na Balla Conte.
Chukua kibao cha nini cha kupamba upambe.
Wewe Conte wewe. Umeona Conte?
Balla Conte.
Balla Conte.
Balla Conte.
Nimenunua jezi ya thamani, nimeiandika Balla Conte. Alafu Jibii ananikimbia kwa nini?
Ngoja nikwambie kitu. Yule shetani wa Yanga inajibiu walimchoma moto.
Mwambie wanampigaga.
Moto walimchoma moto sehemu za asili. Na yeye leo kakosea.
Amelipiza kisasi.
Leo kakosea. Na sisi tunabeba vitu. Ama hivyo aje tumpige fimbo 5. Tumchape fimbo 5. Ama akishindwa kuchapa fimbo 5, kila fimbo igomboe kwa shilingi 100,000. Ina maana akitoa 500,000 tunamsamehe.
Yani
Akitoa 500,000 kila fimbo na thamani ya 100,000 tunamsamehe. Lakini bila hivyo amekwisha.
Silva, cha kuongezea mume.
Amekwisha.
Umeongea kitu cha maana kabisa. Jibii inabidi apigwe fimbo 5. Kama fimbo 5 anaishi zitakuwa ni mzigo kwake. Ana wadhamini wake, ana Jayrutty, amlipie kila fimbo moja 100,000. 500,000 tunaitaka.
Kila fimbo
Jayrutty si anasema anaweza kuiokoa Simba, anaweza kuwamiliki kuwashika Simba. Sasa amlipie faini Jibii kila fimbo moja ailipe. Namba yangu namtajia 100,000 kwa kila fimbo, 500,000 alete.
JB 64
06 79 19 80 16, atume 100,000 kwa kila fimbo moja.
Nani?
Baraka, Baraka Shekimweli, Baraka Yanga.
Itaingia kwako sawa. JB 64 kosa la kwanza alifanyaga akawekwa ndani, kila mwalimu Yanga, kila godi Yanga,
Mume wangu.
Tafuteni.
kila mume wa Yanga walienda kumpiga zamana akatoka. Ili kosa la pili hatumwachi, tunamuua.
Lakini hamuoni kama mmesimamisha biashara, mmesimamisha kazi pale?
Nile hivi hivi nini?
Ndio tunavyotaka.
Oya, nilie ngano hivi hivi mbichi mbichi nini?
Sio
Oya, nilie hizi hizi mbichi mbichi nini?
Kula tuone, kula tuone, kula tuone.
oya, angalia simu yako.
Unataka ule ngano mbichi?
Oya, angalia simu, Jeruti kashatumbukiza 500,000. Jeruti kashatumbukiza 500,000, angalia simu. Baraka.
Na kao unakunywa baraka.
Oya, ashaingia kwako Baraka hiyo.
Umetaifisha mali za JB.
Nimetaifisha mali za Jibii rasmi, utaifishaji rasmi unaitwa, kwa sababu ameshindwa kutimiza ahadi na sisi ni watani, si umeelewa? Kwa hiyo hiki tunachokifanya ni halali, na ofisi bado asipotokea leo ofisi tunaenda kuichukua yote, na asipoangalia Godi Yanga anahitaji kuongeza mke wa pili, tutamchukua.
Kodi, ili mnalifanya mnaona mko sawa sawa.
Wewe unaona tofauti?
Mmesimamisha kazi pale.
Wewe unaona tofauti? Unaweza kuvumilia adhabu ya GB sasa hivi turudishe mali zake. Kama kuna mtu Kuvumilia adhabu ya GB. Bakora zipo, tumnyweke.
Je, kwenye ahadi kulikuwa kuna kipengele ya kwamba kama isipofikia ameshapotoka mali zake?
Popote, hata ukikopa ukishindwa kulipa watu wanapiga mnada ya nyumba yako. Sisi tumechukua mali zake kwa sababu kashindwa kutimiza ahadi. Aje atimize ahadi yake.
Mwambie nini sasa GB huko aliko?
Huko aliko ajitokeze popote, atafute Yanga tulipo. Tuko tawini, tawi la Yanga Karume sokoni. Nyie hamuogopi? Umeona hapo? Nyie hamuogopi? Yaani ina maana ukiahidi dhidi ya Yanga, tulimsamehe Mwijaku kwa sababu alimuweka mke na tulikuwa tuna uwezo kwenda kumuoa yule mke kwa sababu maandalizi yote yalikuwa tayari. Mashabiki wa Simba na watahadharisha kabisa, Yanga ya sasa hivi sio ya kuweka ahadi, mtazalilika. Jibi saizi anaonekana kama shetani wa Yanga vile, yaani tayari anaanza kuzalilika na kila siku anaahidi, tunamwangalia.
Hamjaanza kutumia hata busara kwenye hili.
Hatuna busara, tumeshindwa kutumia busara bodi ya ligi, tutumie busara kwa GB. Hatutaki busara sisi, tumeshindwa kutumia busara mechi 8.
Kazi hii ndio inamlisha, lakini kusimamisha kazi.
na huu ndio Na hapa ndo kwanza trailer, picha kamili bado. Tunawasubiri watakaoahidi kwenye ligi kuu.
Kama sipotokea mnakaa na vitu hivi.
Sio kukaa. Hivi vitu vinatengenezeka. Kinachofanyika Karai tayari, mafuta hayo hapo, viazi hivi hapa, hapa kutengeneza mabamanda tu.
mmechukua na jiko.
Yale madude ya kukanda kuyatia kwenye moto, kuyageuza geuza, kuyakata na kisu. Utoe sambusa, dakika 0 tunauza tunakula wenyewe.
Lakini mkea kamwambia msamaha pale.
Bado hajasema. Bado hajasema. Tunamtaka GB 64 ambaye aliahidi tumtie mikwaju. Wewe Njoo sasa.
mpate yule anarudi.
Njoo nikutie mkwaju mmoja tu. Famasialani. Wapelekeni taarifa na wanasimba wengine wanaopenda kuahidi ahidi. Ahadi kwa Yanga sasa hivi ujue ni deni.
Vijana wake wa ofisini wamempigia bosi sasa.
Aje.
Kuna watu wameondoka
aje, tunachotaka aje.
Wamempigia tajiri.
Jeruti. Na tajiri yao
Tajiri yao
Njoo. Njoo upige mkwaju wa kichwa.
Usituharibie kabisa Faza, usituharibie sherehe. Usituharibie sherehe Faza, tutakubadilikia mwananchi. Sisi tumejaa, tuna jaziba zetu, tumeacha shughuli zetu. Si wenyewe tulikuwa na kazi zetu, tulikuwa na biashara zetu, tumeacha. Kwa sababu gani? Tunajua tuna ahadi tulioahidiwa. Sasa inabidi itekelezwe. Maana ya ahadi inabidi uitekeleze. Hivi mwenyewe anajua kakosea na ndio maana akakimbia. Sasa inabidi aje, vitu vyake vipo mahali salama, aje tumpige bakora zetu za kichwa 5 ili mradi achukue vitu vyake aendelee biashara na mke wake. Full stop.
Umesimamisha kazi.
Bwana alafu wewe.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.